Ingia.
Halo mama. Halo. Aisha. Halo. Halo. Kakata. Sana shida gani? Anapiga simu analia tu. Natoka amekumbwa na nini? Haongei. Ngoja. Naita. Halo. Halo. Aisha, sasa mbona unalia mama, huongei chochote? Wewe. Halo. Aisha. Pokea, pokea. Sasa huyu. Sasa huyu amekumbwa na nini? Ami nampigia simu ashike hapokei. Mungu wangu, sasa huyu binti atakuwa na nini? Anatia wasiwasi, anapiga simu analia tu, nikipiga mimi apokei. Nifanyaje? Sasa nifanyaje? Hapa lazima kutakuwa na shida. Ngoja nimfuate mjomba wake kazini kwake.
BAD LIFE, BAD LIFE MAISHAA MAGUMUU NDIO YALIYO CHOCHEEAA MAISHAA MAGUMUU NDIO YALIYO CHOCHEEAA
Ah, kule. Ah, wewe ongea naye, mimi nimefanya kazi ya kumleta, mwambieni.
Mbona sasa tunaongea kitu kimoja tena tunaanza tunataka kubishana. Wewe mpange tulichomwitia.
Dada, tunakupenda sana, nadhani mwenyewe unajua.
Unaongea kwa sauti, usipayuke.
Tunakupenda na wewe mwenyewe unajua jinsi gani tunavyokupenda.
Hili limeshatokea kosa, hakuna budi kulikubali kwamba ni kosa. Wewe ushafikiria hili swala lina ukubwa gani mpaka utake kulitangaza kwa watu?
Sikia sister. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Issue tunajua sisi na wewe. Sasa hizo simu zako unataka kumpigia mjomba, unataka kumwambia kitu kilichotokea. Oya. Mimi ile alikuwa ndani. Sio, unanielewa? Sitaki ili swala litoke ndani. Nataka tujue sisi kwa sisi tu. Ndio mchongo wako unaofanya.
Lazima mjomba ajue na shangazi lazima nimwambie, lazima ajue.
Sikiliza wewe.
Sasa hicho kitu ndio kitu ambacho sisi hatutaki.
Wewe.
Lazima niseme.
Wewe sikiza, wewe. Yaani unachotaka kukifanya sasa tunakuelekea ni kubaya, umeelewa? Sisi tunakuheshimu kama dada yetu ndio. Afu wewe nyamaza bwana, unataka kufanya.
Wewe uko upande gani?
Naona ana paniki sana.
Shida. Oh bana, wewe usitaki kunichanganya, unasikia? Usitaki kunichanganya kabisa.
Afu wewe.
Ili swala linapokwenda linakwenda kuwa kubwa. Akimpigia simu mjomba huyu inakuwaje sasa? Haya, si mimi nitaweka wapi sura yangu mimi?
Usipaniki sasa, ongea taratibu.
Tunavuana nguo bwana, tunavuana nguo. Dada sikiliza.
Kaa kimya. Yaani mdomo wako inabidi ufunge. Ukiendelea kuongea au ukija ukamwambia kitu chochote mjomba, wewe utakuja kujuta kwenye maisha yako. Sio, unanielewa ninachokiongea? Sio, umeelewa?
Mjomba namwambia na shangazi namwambia kwa sababu
Sasa ndio. Wewe unasemaje?
Ngoja kwanza.
Listen. Yaani hili jambo liko serious. Au wenyewe wote hawajui kama mimi nilikuwa nimechukua silaha. Na nitakacho kukuja kukufanya nitakutoboa toboa. Wewe unanielewa? Ile tulia. Wewe niachie.
Mwache.
Umeelewa wewe? Wewe. Chini.
Ataelewa tu.
Sawa, sasa.
Tutaongea naye ataelewa.
Mwambie nisikilize kwa makini, kaa kimya. Kaa kimya.
Taratibu sasa.
Elewa maana ya kukaa kimya. Sasa ole wako. Huo mdomo wako.
BAD LIFE, BAD LIFE maisha magumu.
Yaani bora hata nilipokuona.
Ndio.
Aisha kanipigia simu.
Eh.
Kanipigia simu Aisha. Analia tu, aongee.
Eh.
Analia tu.
Nini tatizo?
Mimi sijui, anapiga simu, analia tu, aongee. Nikimuuliza Aisha shida nini? Analia, aona aongee. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo yeye anapiga simu tu kuongea ongea.
Aongei.
Ah.
Anapiga simu tu analia, aongei. Ah, simu inakata. Nikipiga mimi hapokei.
Umwapigia nani hao kaka zake?
Wazo nilikuwa nalo sasa.
Ah, sasa unavurugwa nini sasa? Si ungepiga moja ili wa kiki. Hebu kwanza, hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo zisipokee. Na ungepiga kwanza nani huyu kaka zake? Eh? Utakuwa potea nini huyu?
Mimi ndo sijui, mimi na yeye hatuelewi.
Unaona hapo, mbona pokei? Mbona pokei? Au tuko na nini hapo potea nini? Sasa watoto wapokee simu kweli? Eh, bwana hapa tutapoteza muda. Sikia. Naomba mtende. Anapiga.
Hamna. Sio yeye, haya mambo ya nini haya ya mambo ya kina mama.
Hebu sasa mambo kina mama wanachanganya na. Hebu twende.
Bad life, bad life, maisha magumu ndio yaliyochokea. Bad life, bad life, maisha magumu ndio. Bad life, bad life, maisha magumu ndio yaliyochokea.
Hapa. Uka bwana. Toka hapa bwana.
Hapa mume wangu una uhakika?
Eh. Ah, mimi sniper. Eneo lote tunajua hapa kuna mtoto mmoja hapa anapita pita mtoto wa kike hapa. Niko nafuata fuata. Je.
Mtoto tena wa kike.
Ah, aita bwana sana na bwana. Eh! Eh! Odi wenyewe mu. Sura watoto. Nini tena?
Aisha.
Nini tatizo tena?
Nini Aisha mwanangu?
Mama nini tena? Tutani. Tutani. Asikoke hapa. Nini mama? Hauna dai ya kikoba wewe? Sisi ujio wetu hapa tumekuja, kuna kitu ambacho kimetushtua. Anko anapiga simu, analia, aelewi. Tukimuuliza nini tatizo, yeye analia tu. Tukasema hapa kuna nini kinaendelea? Nini tatizo?
Kwa nini analia aongei? Tukajiuliza kuna nini? Nikasema hapa tukikaa hapa kimya, kuna zingine kuna tatizo limetokea kubwa. Nikachukua na mke wangu ndio tumekuja. Tutaka tuulize nini tatizo?
Hakuna alichosema.
Hakuongea chochote, ndio maana tukaa kikaa hapa.
Basi kama hakuna chochote ambacho amesema, ujue hakuna tatizo lolote mjomba. Tatizo hakuna. Ondoa hofu kabisa.
Kwa maana hakuna tatizo, huyu analia mwenyewe.
Mjomba, wewe si unamjua au kudeka shangazi yake hajamuona mwezi mzima huyu dada naye si ndio yule Anadeka tu.
Mwenyewe anachangia. Mmetusahau sana mjomba.
Wewe bwana wewe sikia. Mimi hakuna mtoto nisomjua hapa. Kila mtu nimemlea naelewa. Kila mtu nimemlea naelewa. Sasa wewe unachosema hamna kitu chochote naogopa. Wewe mimi nakujua. Wewe nakujua, wote unajua.
Kama anashindwa kusema, hem tumuulize muhusika, Aisha. Nini kinachokuuliza mamangu? Kwenye simu unanipigia unalia tu na kuongea huongei. Nimefika unalia mpaka sasa hivi tena unalia. Nini shida mwanangu?
Hamna, yaani usichokijua mjomba, yani Au ni siku ile ambayo tulikuwa hatuja unajua ukiwa na njaa huwa na
Sikia. Sawa, Sikia wewe, mimi naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Sikia. Siku tatu. Siku ngapi? Siku tatu. Hapo kuna kitu hapa. Na siku ya kitu. Mpaka siku tatu kama sijajua chochote.
Yaani mjomba unakaa hapa siku tatu huko hapa.
Mimi nipo mwezi mzima hapa.
Msikia mjomba? Ngoja nikwambie kitu. Unaona
Wewe wivu wewe.
Unataka kusema nini wewe? Wewe unataka kumzuia mjomba asikae mwezi mzima hapa?
Sikia. Una kitu zote za kuongea?
Hamna mimi.
Umetishwa? Kuna nini kwani hapa? Sikia. Siku hizi? Siku hizi mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza sasa. Nimemaliza mimi.
Kwa hiyo mjomba unaenda wapi?
Uko unaenda wapi? Mtajua. Sasa mimi nimemaliza.